Na mtazamaji, ni kutoka Njombe mjini katika kanisa la TAG lililoko hapa Njombe mjini chini ya Askofu Nyagawa. Ni katika kongamano kubwa la maadhimisho ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini ambalo lilizinduliwa rasmi Januari 6 pale Dar es Salaam na Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali wa kanisa la TAG ndiye aliyezindua maadhimisho haya. Na siku ya leo ni siku ya kwanza kabisa ambapo kiidara ndo wanaanza leo, na aliyezindua maadhimisho haya katika upande wa idara ni idara ya maombi chini ya mkurugenzi mchungaji Crispin Madembwe ambaye ndiye mkurugenzi wa idara hii ya maombi, ambao wao ndo wamezindua rasmi makongamano haya ambayo yataendelea katika mikoa mingine mbalimbali katika idara zote. Na mtazamaji wa NYTV, ni kusii tu usikose kuifuatilia NYTV kwa kuwa tutakuwepo katika mikoa yote kuhakikisha pia tunakuhabarisha katika makongamano haya yanayoendelea ya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Mimi ni Messi Malo, tuko sambamba na Director Pascal William Nyamwehula kuhakikisha tunakuletea makongamano haya mahali popote na mikoa yoyote yanakoendelea hapa. Yameanza leo na nikusibarikiwa sana na yale yanayoendelea hapa. Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka hapa Njombe katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Na moja kati ya jambo ambalo wanalifanya katika maadhimisho haya ni tendo la kijamii ambalo wanalifanya. Watatembelea moja ya gereza lililoko hapa Njombe mjini. Kwa kuwa tuko naye atatuambia gereza hili linaitwaje na pengine ni kusudi gani ambalo linawapeleka kule, wameadhimia kwenda kufanya nini kule, tutayasikia kutoka kwake. Baba, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu tuambie kutokana na hiki ambacho mnaenda kukifanya kule kwenye lile gereza, lakini tuambie ni gereza linaitwaje?
Asante. Kwa kweli tuna katika mambo ambayo muhimu katika maadhimisho haya, tuna jambo zuri kabisa ambalo katika kuhudumia jamii tumetamani pia tuweze kuifikia magereza, kwa sababu wale nao ni watu na wanahitaji encourage kutoka kwetu, na ndio maana tukaona sisi kama idara ya maombi basi tuwafikie wale, kwa sababu tuna mzigo nao pia tunawaombea, tunatamani na wenyewe waendelee kumjua Mungu. Lakini njia mojawapo ya kujenga urafiki na kutambua hata katika mambo ya mwilini, basi twende tukaweze kuonyesha upendo wale watu wa gerezani. Na uzuri hapa mahali hapa Njombe, gereza liko mbali, liko karibu tu hapa hapa ambapo tutakwenda kuweza kuwahudumia. Yes.
Na pengine haswa mtakachokwenda kufanya kule haswa ni nini?
Kule tunachoenda kufanya ni kwa ajili ya kuwapa misaada ili kuweza kutambua, yani angalau tuweze kuwasaidia, kuwatia moyo, angalau na wenyewe waone kitu ambacho tunakifanya. Hatufanyi kitu kikubwa sana, lakini angalau watambue kwamba tunawapenda na tunawajali, tunawathamini. Basi tutafanya baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo tutaenda navyo na tutaviweka mahali pale.
Hujatuambia lakini gereza linaitwaje?
Gereza hilo mimi ninachojua ni gereza hapa la Njombe, Kwa sababu nani ndivyo ambavyo inatambulika na tulikuwa hatujaweza kufanya upembuzi yakinifu, lakini ndilo gereza tunajua ni gereza la Njombe. Yes.
Na mtazamaji, tuongozane pamoja pamoja kuelekea kule katika gereza hili. NYTV tutahakikisha tunakuletea kila tukio litakalokuwa linafanyika hapa. Ni tukio la baraka sana kuweza kuwatia moyo watu wa magerezani kule, wana vitu ambavyo wanavihitaji vya umuhimu. Kwa hiyo jambo hili ambalo wamelifanya ni jambo pia la baraka na la kumbariki Mungu pia. Ongozana pamoja na sisi, nitakuwa nami mimi Messi Male pamoja na Director Pasco kuhakikisha tunakufikishia kila kitakachokuwa kinaendelea hapa Njombe mjini. Mtazamaji, tuko na askofu mwenyeji wa jimbo hili la Njombe Kusini. Tunakoelekea tunaelekea gereza gani? Tutasikia kutoka kwake, atatuambia. Baba, shikamoo.
Marahaba, pole na kazi.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Hongera sana. Tuambie kwanza, maadhimisho yamefanyika kwako, unazungumziaje hiki?
Haya maadhimisho ni mazuri sana. Kwanza ameanza kwa kishindo kikubwa kweli. Kama unavyosikia huko ndani watu wanaungurumisha maombi na baraka nyingi tu za Mungu zimejaa huko ndani kabisa. Hili ni kongamano zuri, maadhimisho mazuri, na tunaamini hitimisho siku ya kesho yatakuwa yamefana zaidi kwa dalili tunazoziona sasa.
Wewe unavyoona mwitikio mpaka sasa hivi upoje?
Mwitikio ni mkubwa sana. Wageni wengi wamefika wapo na wenyeji wengi wapo, wamejipanga vizuri.
Tendo hili linalokwenda kufanyika ni gereza gani? Labda kwa sababu wewe ni mwenyeji utatuambia.
Ya, tendo hili la kusaidia watu wa magereza linakwenda kufanyika katika magereza yanaitwa magereza ya Njombe.
Okay.
Kwa hiyo na hivi saizi tunajiandaa kuelekea kule tukatoe huduma hiyo. Ndio.
Asante baba, Mungu akubariki.
Amina, asante sana na nyie mbarikiwe sana.
Amen.
Asante.
Punga vigelegele, vigelegele. Tumeivuna Tanzania na Afrika na dunia tunakwenda kuivuna.
Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, ni nderemo na vifijo toka idara ya wanaume katika kuadhimisha miaka 10 ya CMF na miaka 85 ya kanisa la TAG. Maadhimisho hayo yatakayoambatana na kongamano la wanaume la kitaifa yatafanyika kuanzia tarehe 19 mpaka 22 Machi mwaka huu 2024 katika chuo cha Biblia CBC Dodoma. Ada kwa siku zote ni shilingi 90,000 tu. Je, unawezaje kukosa hii? Usipange kukosa. Sambaza mwaliko huu kwa kila mwanaume, na kwa mawasiliano zaidi piga namba 0784 50 84 68. Watu wote mnakaribishwa, tukutane Dodoma.